Onea. Lakini nilipomaliza kila mwanaume aliyenipigia simu anasema isei, ila pale ulipiga kwenye mshono kabisa. Namwambia kwani? Anasema yani mimi ni miongoni mwa waliowahi kusaliti. Niseme ukweli, nimewahi kusaliti. Wanaume punga mikono tulioko hapa. Sema ukweli. Upo kwenye asilimia ipi? Yaani uwe mkweli, tuseme ukisema uongo unakufa hapa. Tuseme tu ukweli, yani kwamba kama umewahi kusaliti na ukakataa ufe. Tuseme ukweli. Wanaume wangapi wanasema kabisa, usinyoshe mkono wala usifanye nini, lakini jisemee mwenyewe moyoni. Wanaume wangapi wanasema kwa kweli mimi niko kwenye asilimia 5 ya waliobaki, siko kwenye ile 95 ya wale waliowahi kusaliti. Unasemaje? Jisemee mwenyewe moyoni. Ndio maana siku moja nikasema kama kingepatikana chombo cha kulinda uaminifu kwenye familia ambacho kila nyumba ifungiwe kwenye mlango. Yaani ukitoka kusaliti kipige kelele. Kama vile vya airport, ukiweka kitu chochote kinalia te, ukiweka chochote te, pakupite pale bila shida yoyote. Unafikiri hicho kingewekwa kwenye familia? Wanaume, ungelala kwa mwezi mara ngapi nyumbani? Yaani kuna wanaume wangekuwa anabaki anafika nyumbani anazunguka tu. We, ingia ndani. Ha, nasikia joto, niletee kiti. We, ingia ndani. Ha, ngoja nipunge upepo kidogo hapa nje. Maana najua kimashine kinamsubiri. Chakula tayari, leta hapa nje. Niletee sahani yangu hapa nje. We baba, wakati wa kulala, joto kali, niletee kale kagodoro. Leo nalala upenuni. Kwa nini? Anaogopa kimashine kile kitapiga kelele. Kwa hiyo niliposema asilimia 95 ya wanaume wamewahi kusaliti, wanaume wengi walikubaliana na ile point. Wengine walifika mbali wakasema hata hiyo 5 ipo mchungaji kweli, hiyo 5. Kwa sababu kwenye ile utafiti wanasema wanawake ni asilimia 25 tu. Na hata hiyo 25 wamesababishiwa na wanaume. Wanasema kwenye hiyo 25 kuna kundi la kwanza ambalo limesababishwa na wanaume, kama wale ambao nimesema leo kanisani. Yaani mwanaume hajishughulishi shughuli zote, amewacha mke wake. Ndio anatafuta nguo za watoto, ndio anatafuta kila kitu. Yaani mwanaume watoto wanasoma, hajui hata nguo walizovaa walitoa wapi, viatu walitoa wapi, michango nani analipa, madaftari. Yaani yeye hana habari. Mama ndo anakomaa nao. Mama ndo anawavalisha mpaka mzee watoto wanampotea, anasema, ha, wewe ni Amina. Hey. Yaani ulinipotea kabisa. Yaani hizo nguo zimenipotea kabisa. Kwa sababu anayemvalisha ni mama. Mama ndiye anafanya kila kitu. Alafu mama anapolemewa na mzigo, mwisho anajitokeza msamaria mwema, anampa 10,000 leo, kesho anampa 20,000, ziwe zinakusaidia kesho. Sasa mwisho mama hana cha kufanya, amesaidiwa sana na huyo mwanaume. Sasa anasema sasa mimi nafanyaje sasa? Kwa anaamua kwenda kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasoma ile Matendo ya Mitume 3, ukishuka pale Petro na Yohana wakamkuta mtu amekaa pale, wakasema hatuna dhahabu, hatuna nini, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa anasoma hiyo mstari, basi akishasoma basi. Unajua shida ya watu wa Arusha, mna akili nyingi kiasi kwamba yani mnaenda ambako mimi sijaenda. Kwani mimi nimesema kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwani kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, Petro na Yohana hawakusema? Walisemaje? Tulicho nacho. Sasa mnapocheka nyinyi mmeenda wapi sasa? Si wakasema kwa jina la Yesu simama. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kiherehere cha kuongezea mambo ambayo mchungaji hajasema. Yaani unakuwa mjuaji kuliko mhubiri. Sio vizuri. Mwe mnanisubiri naenda wapi? Haya mambo ya kutangulia mbele sasa mimi siendi huko sasa. Kwa hiyo asilimia hiyo 25 miongoni mwa hao ni wale ambao sasa walipolemewa na majukumu wakaanza kunani. Ndio maana nawaambiaga wanaume, nimesema humo ndani. Nimesema wanaume tafuteni hela tulinde heshima yetu. Tafuta hela. Msidanganyike na yale maneno wanasema heshima kitu cha bure. Nani alikwambia kuna heshima ya bure duniani? Acha maneno ya kitapeli. Heshima yote na gharama zake. Una Familia yako iwe na heshima na adabu, tafuta hela. Amen. Ndio. Wengine niliposema, oh, aliye na upendo wa kweli wa agape ni Mungu na mama yako. Sawa mchungaji, kwa hiyo una maana tusiwe na upendo wa agape? Nikasema hivi, mnaelewa hata upendo wa agape maana yake nini? Kwa nini tunasema Mungu ana upendo mkubwa? Ni kwa sababu alimtoa mwanae wa pekee. Alimtoa. Asingemtoa tungejuaje anatupenda kiasi hicho? Sasa utatoaje usicho nacho? Tafuta hela. Amen. Ili ulinde heshima. Wamama wengi ni waaminifu sana, lakini wamevurugwa na vichwa vya wanaume wasiojishughulisha. Kwa hiyo jishughulishe, fanya kazi, vinginevyo mke wako atapewa msaada na watu. Na siku zote msaada wa mwanaume una walakini. Ndio. Uliwahi kuona taifa lolote linaleta misaada hapa bila kuweka mabango? Utasikia hospitali hii imejengwa kwa msaada wa Korea, hii imejengwa kwa msaada wa China, hii imejengwa kwa msaada wa Amerika. Wameweka mabango yao kwenye ule msaada. Sasa wewe hapo kwenye familia utakosa mabango kweli? Kama huwezi kubeba majukumu yako na mwachia yote mke wako, subiri mabango. Mabango yatakuja kutokea tu. Unashangaa vinatokea vitu vitoto vina kichwa cha papai wakati wewe una kichwa cha tikiti. Unajiuliza hiki kichwa cha papai kimetoka wapi? Kwa ufadhili wa Norway. Huyu aliyesaidia familia yako kulea, kulisha watoto wako ameweka bango. Bango lako liko hapo. Kwa hiyo usishangae kwamba kwenu hamna matege. Haya matege yametoka wapi? Haya ni ya Mangi aliyekuwa anatoa msaada wa mafuta, msaada wa sabuni, msaada wa kitu gani, ndio kaachia matege yake hapo. Kwa acha kupaniki na kuanza kutuangalia tutoto. Hey, ilaka sijui yani aka. Wewe ulikuwa unakuta tu wali umeuko kwenye hotpot, kuku iko kwenye hotpot, si vitu gani? Wewe ulifikiri vyote vinatoka wapi? Kwa hiyo vumilia hivyo vichwa vya matikiti hivyo, vumilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamama muko hapa? Hivi wale watoto kweli wote ni wa kwetu kweli? Hakuna kaka katoto pale kaka ufadhili wa Norway kweli? Na wamama wajeuri utasikia, yani anakachagua kale kale ambako najua haka sio kwako. Ndio kila siku anasema tu, kichwa kama baba yake, kichwa kama baba yake. Unakaangalia katoto unakuta hakuna mahali umekalandisha, hakuna. Unamuuliza we, mimi nafanana, anasema we, angalia kisigino. Sasa wewe mimi niache kulandisha mwili wote nikalandishe kisigino? Wa mama, wa mama nyie. Wa mama, Mungu anawazumu. Mungu anawaona, Mungu anawaona wa mama. Mwanaume kama umekaa karibu na mwanamke mwambie Mungu anawaona, Mungu anawaona. Yaani kuna vitu mnatufanyiaga wa mama, naye jua hiyo siri ni Mungu tu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo asubuhi tumesoma ile mistari. Tusichoke kutenda nini? Tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tukaongezea na ule mstari wa Ibrania 12, 14 na 15. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hasa ndio tukawa na swali, unakuweje na amani na watu viumbe hawa? Unawezaje? Maana nimekuambia kuishi na mwanadamu ni msalaba. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe, nawaambiaga siku zote, hata Mungu mwenyewe aliyewaumba anateseka nao. Yaani Mungu aliyewaumba amewaandalia jehanamu. Maana yake wameshindikana. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali semina, tulikuwa na semina ya ndoa. Nikawaambia wakati mwingine kama unafaulu kuishi na mwanaume na mwanamke mwaka mzima, unapaswa kujiwekea sherehe. Kwa sababu unakaa na kiumbe ambacho Mungu mwenyewe alisema nagairi kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani. Mwanzo 6 mstari wa 6.
Yaani Mungu mwenyewe alipokaa nao, maana kule mwanzoni alijisifia. Tazama kila nilichokifanya, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Anasema tazama kila nilichokifanya ni chema sana. Yaani akiwemo na mwanadamu, alikuwa bado hajakaa nao. Unajua kuna wakati unaweza kumsifia mtu kwa sababu bado hujamjua. Amen. Yaani bado hujamjua ndio maana unamsifia. Si ndio maana nyie ambao mko kwenye ndoa tayari, wakati ule wa uchumba na mwenzako mlikuwa mnaishije? Yale maisha kuyakumbuka. Ndio maana kuna wakati unamwangalia kama mwenzio, unamkazia macho. Unaniangalia nini? Kumbe amevuta picha ile ya uchumba. Anasema hivi huyu ni yeye. Hivi yule niliyekuwa nakaa naye, tunaenda hotelini, tunaagiza nyama, yani ananiongezea vipande vya nyama, anasema wewe kula na hii, kula na hii. Yani ananiagizia soda na mimi mwenyewe naona aibu kunywa, na kunywa nafika katikati namwambia nimeshiba, wakati moyoni nasema soda wewe ningekukuta nyumbani ungekoma. Unayakumbukaje yale maisha ya uchumba? Yaani dada ulikuwa unakula nyama hata umalizi kwenye kuku unakula ikiwa ngumu naacha una nini unaacha. Lakini siku hizi je? Unakula mpaka unaondoa na ushahidi. Kwa hiyo huyu mtu ambaye yani wakati ule mlikuwa mnapendana hatukimkanyaga yeye ndo anakuomba msamaha. Yaani aliyekanyagwa anamuomba msamaha mkanyagaji. Anasema samahani niliweka mguu vibaya, samahani zina nini? Yaani mpaka ukasema kwa kweli huyu ndio kiumbe wa kuishi naye. Ulikuwa umjui. Mungu mwenyewe kabla ya kaa nao akasema tazama kicho nilichokifanya ni chema sana. Alipokuja kuishi nao ndipo na